Hatujasema watu watume message, lakini watu wameanza kutuma message.
Ndio. Ndio.
Mimi naisoma kama ilivyo. Anasema Jerome, sisi huku tuna uchungu na hao watu awataje, na asipowataja nitapiga simu na nitawataja, maana tumechoshwa na siasa za unafiki na uchawa hapa Bukoba.
Hatuwataji. Kwa misingi nafikiri si vema.
Sasa kuna mwingine ametuma message, anauliza, anasema muulize wako ndani ya CCM.
Mheshimiwa, hilo unaweza ukatusaidia.
Undani wa mtu ndani ya CCM na nje ya CCM huwezi kuusema. Kuwa ndani ya CCM sio kwa maneno, ni kwa matendo.
Yeah.
Ndio.
Wewe kama uko ndani ya CCM alafu unasema jina la Byabato likirudishwa mimi nitampigia mpinzani kura. Sasa wewe tunakuweka upande gani? Yaani unasema mimi ni mwana CCM tena nakipenda chama changu, lakini akirudishwa huyu ili agombee mwaka kesho, mimi nitahakikisha nguvu yangu naelekea kwa mpinzani ili ashinde. Sasa wewe ni CCM au sio CCM?
Wewe sio CCM.
Sasa hapo utajijua mwenyewe, mimi sijui. Kwa kuwa ndani au kuwa nje, mimi kwangu sio issue.
Au ni CCM kanjanja.
Awe ndani awe nje kwangu mimi sio issue.
Sio issue.
Uzuri wa ana CCM, maana CCM sio chama cha mtu mmoja.
Mm.
CCM ni dude kubwa tukitumia maneno hayo.
Ndio. Mm.
Tumo humu ndani, wenye chama ni wanachama, sio mtu.
Mm.
Na ndio maana kuna sehemu tunafikia tunasema bwana iliwalo na liwe, as long as wanachama ili ndo wanalolitaka wanaliona linafaa, basi tutakwenda na hili.
Ndio. Na hakuna aliye mkubwa kuliko chama.
Hakuna aliye mkubwa kuliko chama.
Na hata akiwa na uongozi ndani ya chama au mofi, yani katokea labda katika hao wanaotajwa
Mm.
Mimi Steven Rujwa Byabato.
tajwa.
Ndio. Na hapa kwamba
Hapa sasa ni siapi. Kwa hapa isha hapa sana.
Ndio.
Mimi Steven Rujwa Byabato
Ndio.
ndio.
ninasema yafuatayo kuhusiana na kuogopa sijui kufanya nini.
Mm. Mm.
Mimi sikuzaliwa nikiwa mbunge
Ndio.
na sitarajii kuwa mbunge milele.
Mm.
Hivi ni vyeo, ni nafasi, ni majukumu yanakuja, yanaisha. Mimi sio mbunge wa kwanza Bukoba mjini
Ndio.
Okay.
na sintokuwa wa mwisho Bukoba mjini.
Sawa.
Alikuwepo mzee wetu mzee Rwangisa, akafanya kazi yake nzuri, akatoka.
Ndio.
Akaja mzee wetu mzee Mjuni Katalaia, akafanya kazi nzuri, akatoka.
Akatoka. Mm.
Akaja mzee wetu Wilfred Lwakatare, akafanya kazi yake, akatoka.
Akatoka. Mm.
Akaja baba yangu Balozi Kagasheki, akafanya kazi yake nzuri, akatoka.
Akatoka. Mm.
Akaja Lwakatare tena kwa mara nyingine, akafanya, akatoka.
Akaondoka.
Nikaja mimi, nitafanya, nitatoka.
Mm. Na utaondoka. Mm.
Sasa nitatoka lini? Mwenyezi Mungu ndiye anayejua.
Kweli.
Mimi kwa matamanio yangu ningependa nifanye, nifanye, nifanye.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya nini? Ndiye anayejua.
Ndiye anayejua.
Inapokuja kwenye swala la kuwatumikia wananchi, alafu mtu akafananisha ubunge na mambo ya maendeleo, narudia kusema tena, itakapofika muda natakiwa niachishwe, ninyang'anywe, nifukuzwe kwenye ubunge kwa sababu nilipambania maslahi na maendeleo ya Bukoba mjini, hilo niko tayari hata mwaka kesho. Narudia, hata mwaka kesho niko tayari.
Upo tayari.
Yaani kama nitawajibishwa kwa sababu kuna maendeleo nimeyasimamia yafanyike. Kwa hiyo mtu mmoja, wawili, watatu wakaamua kunishughulikia niondoke, hiyo niko tayari na Mwenyezi Mungu anaiona roho yangu. Mimi sikuzaliwa nikiwa mbunge, siwezi kusema sintokufa nikiwa mbunge kwa sababu yeye ndiye anayejua.
Ndio.
Ila sintodumu kwenye ubunge milele. Kwa mara ya kwanza Bukoba imepata mbunge ambaye nasema hivi, maslahi ya wanabukoba ni zaidi ya ubunge wenyewe.
Kweli.
Hicho, huo ndio msimamo wangu. Kwa hiyo kama kuna mtu mmoja, watu wawili wanadhani wanaweza wakanizuia kusimamia miradi ya maendeleo na maendeleo ya wanabukoba kwa kunitisha na ubunge, huko muda ubunge utaisha, ila legacy itabaki.
Mm.
Hicho ndio kikubwa kwangu. Nikitoka kwenye nafasi ya ubunge, watu watasema kipindi cha fulani ili lilifanyika, na kila mmoja anatakiwa akumbukwe kwa namna hiyo.
Ndio.
Mzee Mwinyi aliandika, maisha tunayoishi ni hadithi.
Mm.
Utakapokuwa umeondoka duniani, watu wahadithie hadithi nzuri kukuhusu wewe.
Wewe ndio.
Hilo ndio ninalolitafuta kwangu, ndio kubwa. Kwa hiyo hayo mambo ya sijui fulani sijui fulani, nitakachokifanya na ninachokifanya na tunafahamiana. Ninawaheshimu sana viongozi wangu, nawathamini sana viongozi wangu. Sitarajii na sitamani kuwavunjia heshima. Na nikijua nimekosea nitarudi kupiga magoti.
Mm.
Nitaomba msamaha, nitaomba nisamehewe ili mambo yaweze kusonga mbele. Kama binadamu wa kawaida naweza kuteleza. Lakini kwamba nitaogopa kwa sababu ana mamlaka, anaweza akaninyang'anya ubunge kwa jambo zuri nililofanya, hiyo waendelee tu.
Wala hamna tatizo. Alafu unajua kitu kingine, watu wananiita mtoto, si mtoto sana.
Endelea kupambana.
Naonekana kamwili ka kitoto. Mimi nafikisha miaka 40 mwaka kesho.
Ndio.
Kwa Kiingereza tunasema I'm turning 40 next year. Nikiwa na miaka 40 nina vipindi vingine vinne inshallah vya kugombea ubunge mpaka nifikie umri wa kawaida wa kustaafu.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kugombea mwakani 2025.
Ndio.
Naweza kugombea 2030, naweza kugombea 2035, naweza kugombea 2040.
Ndio. Naam.
Na 40.
Ala.
Mwenyezi Mungu ndiye anayeamua haya mambo.
Ndio.
Sasa kama kuna mtu anayetaka kunizuia leo, asubirie aendelee kuwepo mpaka mwaka 2040 aendelee kunizuia. Kwa hiyo naweza mimi nikaamua bwana, na nitawaambia hadharani. Jamani, kwa ninavyoona fulani na fulani na fulani wanasema ubunge mimi imetosha. Na kwa sababu wanaona imetosha na wanaona wako serious, mimi naacha. Nyie wananchi kama mnanitaka mpambane mimi niwe mbunge.
Ndio.
Kwa sababu kazi niliyoifanya mmeiona na kinachonifanya wataki nitoke mnakiona. Kwa hiyo mimi bwana nawaachieni nyie, sasa watajua wenyewe wananipambania au hapana. Mimi sintohangaika kwa sababu tayari nimeshaahidiwa haufiki popote.
Hawakupambania.
Sasa kwa nini niende kuhangaika?
Lakini Mheshimiwa Byabato, hii inakuumiza kiasi gani ambayo unaona kwamba watu pengine wanakuchonganisha na viongozi wengine?
Hainiumizi. Wala hata usihangaike, hainiumizi mimi.
No.
Hiyo kunichonganisha as long as sio ukweli.
Haikuumizi.
Hainiumizi kwa sababu mwisho wa siku napata nafasi ya kumueleza kiongozi fulani, kiongozi fulani, kiongozi wangu, ili jambo liko 1 2 3.
Tatu.
Tatu, ndio.
Halina uhalisia, halina ukweli. Na bahati nzuri viongozi wanaelewa. Mimi nafahamika, mimi si mgeni.
Ndio.
Maneno haya si mageni mjini hapa.
Yeah, kweli.
Mimi si mgeni kwenye hii habari ya serikali, habari ya nini. Nafahamika. Mimi nilivyokuwa mtumishi wa umma, mnavijua vitu vinaitwa vetting. Vetting ni upekuzi. Yaani serikali ikitaka ukupa kazi inakupekua, kukuangalia una mazongozongo yapi, ukoje ukoje. Mimi kwenye serikali hii kwa miaka niliyofanya kazi nimeshapekuliwa zaidi ya mara 8. Na pote naonekana ninafaa kwa sababu mwisho wa siku si unapewa kazi, unapekuliwa, unapewa kazi.
Yeah.
Nikiwa kwenye mtumishi wa umma wa kawaida nimepekuliwa, nimepewa vyeo kadhaa kadhaa. Nimepewa kazi ya nitasema 2 3, nyingine siwezi kuzitaja.
Ndio.
Mimi nilikuwa ni mratibu wa shughuli za mabadiliko ya katiba kwa mkoa wa Kagera miaka hiyo.
Ndio.
Mabadiliko ya katiba yale ya 2012 13. Mimi ndo nilikuwa mratibu kwa mkoa wa Kagera.
Aliyofeli.
Upewi ile kazi hivi hivi. Vitu vingine sintosema. Mimi niliteuliwa kuwa mkuu wa kitengo cha sheria. Unapekuliwa kwanza, tukuone wewe unafaa au ufai. Mengine nimesema, mengine sintosema.
Au usemi, ndio.
Lakini mimi nimeteuliwa kuwa waziri, kuwa naibu waziri. Huteuliwi kuwa naibu waziri hivi hivi. Kwa hiyo mimi serikali inanijua.
Na bila sababu. Ni kweli.
Dokumenti zipo, majungu yapo, fitina zipo, zinaenda zinapanchiwa kwa sababu anayepeleka taarifa sio mtu mmoja. Huyu atapeleka ya uongo, ya uongo, ila nayo kweli itaenda kwa sababu Mwenyezi Mungu anaona. Kwa hiyo mwisho wa siku moyoni mwangu mimi najijua ni msafi, ni mchafu, ni nini, ni kiasi gani. Na najua Mwenyezi Mungu anajua na wengine wanajua.
Yeah.
Kwa hiyo yale mengine ni ya kupita.
Yeah.
Kwa hiyo hizo habari za fulani kafanya fulani kafanya hivi, kuna maneno mambo yakisemwa, kiongozi kwa sababu hili Byabato hawezi kufanya bwana, hili ili kasingizio.
Amesingizia.
Ili kweli ili kafanye. Nafahamika. Kwa hiyo mengine yananiuma kiasi gani? Hayaniumi. Yataniuma pale atakapotukwamisha kwenye shughuli zetu za maendeleo.
Ndio.
Lakini saizi hayanikwamishi. Kwa hiyo sio issue.
Mheshimiwa.